Usikubali kuhadawa, usikubali kudhulumiwa, usikubali kunyanyaswa, maana kuna unyanyasaji nakwambia. Kuna watu matapeli, Mwenyezi Mungu atawasamehe, maana wako hisabu zao ni kuharibu. Nawaambia tena, hisabu zao ni kuharibu. Usiingie kwenye grupu la kuharibu. Wewe tukua fadhila za kuwa mtengezaji, wewe kuwa raia mwema, wewe kuwa mwananchi mwema, mwananchi mwema. Siku ya tarehe 9 hakikisha umekwenda kwenye kituo cha kupiga kura, kuanzia rais, kuanzia governor, mbunge, senator, woman rep, MCA. Wewe keti tangu sasa yao, mimi Bakari Yamana huna nawe, ulituze shikio lako, utuze moyo wako, uketi uwaze kwa makini, ni nani katika hawa afaa mimi tarehe 9 kwenda kumpigia kura. Lugha ya mabarobaro wetu, na hawa mabarobaro ndio viongozi wa kesho. Hawa ndio nawahimiza kabisa, nyinyi mutoke, nyinyi ndio wenye mii, sisi umri wetu umekwisha tena. Nyinyi mambo ni yenu nyinyi yanayokuja. Nyinyi mna ndugu zenu watakusomeshwa, nyinyi mwataka waliomaliza kusoma wataka makazi. Kwa hivyo tukitokuwa na viongozi wanaofaa, hizo fikra zetu zote zitakuwa habaa manthura, zitakuwa hazina maana. Amu iko kwenye mustakbal mzuri sana. Amu yaikelea kwenye maendeleo makubwa sana. Amu yo kumejengwa poti ya pili, ingawa ni history repeat. Amu ilikuwa huko nyuma, ilikuwa ni business center ya East Africa. Asili ya Amu ilikuwa ni business center ya East Africa. Na leo Mwenyezi Mungu amejalia, Mungu amewapiga kofi la fahamu hawa jamaa, wamerudi tena kuirudisha Lamu mahali pake ilipokuwa. Sasa ni juu yetu sisi kusimama imara na kulipokea jambo kama hili na kuhakikisha kwamba makazi yatakuwa mikononi mwetu, ya kuhakikisha sisi ndio tutakuwa wasimamizi wa kila kitu. Ni nani atakaye kutusababishia kusikilia kwenye malengo yetu? Ni mwakilishi bora. Na mwakilishi bora mwenye kumtagua ni wewe. Wewe ndio utoke saa 12 asubuhi wende na ukasimame kwenye kiu ukapige kura. Wewe ndio kila kitu, nakwambia ndugu yangu. Election iliyopita ya 2017 peke yake, hisabu niliyoletewa hapa, kisiwa chetu tu cha Amu peke yake kama kura 5,000 hazikupiga kura. Kisiwa chetu cha Amu peke yake, Mui wa Amu, Matondoni, Kipungani, Shela, tukihesabu kura ambazo watu hawakutoka kwenda kupiga ni 5,000. Kumbuka umempoteza kiongozi kwa kutotoka kwenda kupiga kura. Na yua matatizo yaliyotokea kura ya 2017. Kulikuwa wako madhalim walikuwa kutuvamia, watu wakaziwiliwa zitambulisho zao, wakapewa shilingi 2 ili wasitoke kwenda kupiga kura, wakawa na mipango yao kutaka kuwapitisha watakao wao, na kwa hilo walifaulu. Kwa hivyo tujihadhari, safari hii lisitokee jambo kama hilo. Hiyo ndo tahadhari yangu kubwa nawapa. Kila mmoja awe imara, kila mmoja awe ngangari, ahakikishe hakuitoa kadi yake ya kupiga kura au kitambulisho chake cha ID card kumpa mtu yoyote. Kwanza ni makosa kisheria. Hilo ni kosa kubwa sana. Kadi yako wewe, ID card yako kuishika mtu mwingine. ID card, passport yako haifai kushikwa na mtu mwingine yoyote. Hiko ni dhamana. Serikali imekupa pasipoti, serikali imekupa ID card, ni dhamana yako, uwe nayo mwenyewe mkononi mwako au mfukoni mwako au kabatini mwako. Ni makosa kabisa mimi kuya kukwambia nipa ID card yako, shika shilingi 500, shika shilingi 1000, kura ikimalizika nitakurudishia. Utakuwa umefanya kosa kubwa sana, kosa la jinai kabisa ndugu yangu, na umefanya madhambi makubwa, umejidhulumu wewe. Wewe mwenyewe umejidhulumu, sababu shilingi 500, shilingi 1000, 5,000, miaka 5 utazifanya nini? Utakuwa umepoteza mambo mangapi? Umewadhulumu watu wangapi kukosa haki zao? Kwa sababu kuna mtu mzuri ilikuwa wewe utoke uende ukampigie kura ili atuwakilishe, awe mwakilishi bora kwetu, lakini kwa wewe hukutoka kwenda kupiga kura, kadi yako umeenda kuizanya kwa shilingi chache, umetia mfukoni, umeidhulumu kaunti mzima ya Lamu, imekosa utumishi bora. Wasia wangu mwingine nataka tena kuambia tuwe na hadhar. Mpaka sasa wale matapeli wako.
Wale matapeli wako, wasaliti wako, wazuzunguka humu na humu kutaka kutuharibia kura zetu. Tafadhalini kuwani na hadhar kabisa. Wewe mwelewa, wewe nzungumzao nawe unisikizao, wewe ni mwelewa. Katika wote waliosimama, wewe wayua ni nyani afao, upi bora kwetu, nani astahiki kupoa mamlaka haya. Wewe wayua, sina haja mimi hapa kukwambia mpigie kura nani. Wewe keti utuze bongo lako, keti kwa makini ufikirie. Hawa wote waliosimama, watakao gavana, watakao seneta, watakao ubunge, hela angalie kwa taratibu ni upi na upi afao. Ndio gavana huyo afaa, ndio mbunge huyo afaa, lakini kufaa kwao nani mwenye kuwafanya wafaa? Wewe utoke saa 12 asubuhi wende kwenye kituo cha kupiga kura. Usingoje kuwe kutolewa na mtu yoyote. Usikubali kuhadawa, usikubali kudhulumiwa, usikubali kukunyanyaswa.
Tunakuomba Mwenyezi Mungu.
Ya Rabbi, kula yaona shari waiua yake siri, ivunde yake dhamiri, asiweze kusimama. Rabbi, swala na salamu mfikizie Hashimu na sahaba za kiramu na ali na kula mwema. Amina ya Rabbi, amina, amina ya Rabbi, amina ya Rabbi, tukubalie karima. Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.